Mwanamke mjamzito ameteleza katika ngazi akaanguka. Kuanguka, handbag ikatangulia mbele, kukatoka kila kitu, pesa huku, simu huku. Vijana waliotokezea wakawa wamsaidia kuokota zile pesa na kuokota simu yake na kuokota vitakataka, vikaratasi vilivyo muhimu. Yeye akimbilia mawe na udongo wake, mawe, mawe yangu, mawe hilo hilo, utalikanyaga, utalikanyaga. Hakuwa na shida ya kukanyagwa simu. Paracha mtu hapo. Tabia zenu hatukuwapa sisi. Hadithi muttafaqun alayhi. Sijaona mimi kwa wale wanaoitwa wapungufu wa akili na ambao wana dini nusu. Situkano hili kwa wanawake. Ngojeni niwafahamishe kama alivyofahamisha Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaita wanawake ni naqisatu aql, wanapata kupungukiwa na akili. Hili liko wazi kwa sababu ya taklifu zao, kwa sababu ya kazi zao, kwa sababu ya wajibati mbalimbali ambao wanawake wanabidi kubeba, waume hawawezi, wanapungukiwa kidogo kwa haraka ile na busara. Mara nyingine ikiwa mwanamke mathalan ameanza kuwa mjamzito, mimba ya miezi 2, 3, 4, 5, akaacha vyote anavyovipenda, akawa hataki tena kula pizza, hataki chocolate, hataki ice cream, hataki yote haya. Katika handbag yake amejaza madongo ya udongo na mawe, kula kabisa hivi. Hebu mwite mwanamke ambaye si mjamzito, akili yake sawa sawa, umwambie chakula chetu cha leo dada itakuwa ni huu udongo, usikie maandamano yatakayofanywa hapa. Lakini hutoka wenyewe. Mwanamke huyu ambaye akiolewa amezoea mapafyumu ya ghali, hata kila mapafyumu, powders, ma deodorant, ma kila kitu, kila kitu. Ana kijimimba cha miezi 5 tu, haoni raha mpaka asikie harufu ya mikojo ya mbuzi fresh. Hatusemi ni wazimu huo. Nakumbuka mmoja Nairobi, katika nyumba iliyokuwa na nafasi kubwa sana, ikitoka Pajero na driver na bodyguard kumtafuta mwanamke atafute apelekwe katika mitaa ambayo kuna sewage, afunguliwe kioo avute, akiteremsha tu hmm, ha, hmm, hmm. Ah, akamwambia dereva wake siku moja, "I wish kama sewage hii ingetoka nyumbani kwangu." Pana cha akili hapo? Nauliza, si kwa ubaya. Vioski vya udongo viko hakuna? Umwona shekhe gani akinunua udongo, eh? Tulikuwa jamia hivi karibuni, mwanamke mjamzito ameteleza katika ngazi akaanguka. Kuanguka, handbag ikatangulia mbele, kukatoka kila kitu, pesa huku, simu huku. Vijana waliotokezea wakawa wamsaidia kuokota zile pesa na kuokota simu yake na kuokota vitakataka, vikaratasi vilivyo muhimu. Yeye akimbilia mawe na udongo wake, mawe, mawe yangu, mawe hilo hilo, utalikanyaga, utalikanyaga. Hakuwa na shida ya kukanyagwa simu. Paracha mtu hapo. Tabia zenu hatukuwapa sisi. Twenda vizuri. Naqisati din, na ambao wanapata upungufu wa dini mara nyingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema upungufu wa dini wa wanawake ni kwa sababu ya tabia zao na hali zao. Tutakuwa twaswali pamoja, mara wamuona amebreak, vipi? Ah, mimi si swali.
Utaona tumefunga pamoja, mara unamkuta mwenzako akata sambusa za jana dhuhuri. Vipi? Shekhe, usinisemeshe maneno mengi, siko fiti. Sasa kule kula wiki wenzako wamfunga, we siku 3 wala siku 5 wala siku 7 wala, ule ni kama upungufu wa dini, kwa sababu utaacha kufunga, utaacha kuswali, utaacha baadhi ya shughuli muhimu katika mipango ya dini. Hiyo ndio inayoitwa upungufu huo.